Waswahili sisi tunakuwa mdomoni saa zote, ina maana kuna na wale ambao kwamba wenye kukuomba. Ikiwa midomo 40 ni sumu, ujue midomo milioni. ODM is the only party and Raila Odinga is the one individual who, without having any selfish interest, was able to groom leaders that can now be able to pass this country. Without even him being there, we will sell the vision of this country needs to be told. Angalieni wengine, ikiwa wao hawako, chama kimekufa. Raila smiling wherever he is, anatuangalia live akijua wazi ya kwa leo hii katika hii Kenya ameweza kukuza vipaji. From when I was a member of parliament first term, from when I was a member of parliament second term, nikawa mwenyekiti wa kamati, becoming a chair, napigania Mishi Mboko, Badi Twalib, Mama Zamzam. We have been groomed by one Raila Amolo Odinga on the principles ODM, that the country is greater than an individual. Wengine walikuwa wana nia wana nchi iweze kuungua, so that in their dreams the sisi tutakuwa ni wale ambao kwamba tutauza hii Kenya wholesale. But we stood to our belief. Na come 2027, elections zinafanywa Agosti mwaka 2027. Two things will happen in this country. Either one of those two, we are either going to be part of government or we will be government. We cease to be in the opposition in this country. Kwa hayo mengi, niwatakie kila laheri, nikienda msikiti niwaombee, na tafadhali Simba ukiendelea na program uweze kuwatafsiria yale yote tumeongea. We have been taught all these lessons by Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na mubarikiwe. Thank you very